Okay, mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kufanya exclusive mbalimbali katika viwanja hivi vya Mbagala rangi tatu. Kubwa zaidi tumekuja kushuhudia wanambagala wakiwa wamekusanyika kwa pamoja kushuhudia mtanange kati ya Aston Villa dhidi ya Leicester City, mchezo wa Carabao Cup. Nipo na Mkazuzu, huyu ni moja kati ya watangazaji lakini pia mimi naweza nikamuita mchambuzi kwa sababu ukiwa mtangazaji lazima basi uguse katika sekta pia ya uchambuzi. Bwana brother, tumeshuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini zile dakika 12 za kipindi cha pili mambo hayakuwa mazuri sana. Samatta katoka. Kwanza unazizungumziaje hizo kwa upande wa Aston Villa?
Nafikiri si mbaya, si mbaya. Ni mwanzo wa kwanza, kumbuka ana takriban siku 5 tu za mazoezi, ana muda mchache tuseme wa mazoezi, atoka anaingia kwenye mechi, amebadilisha nchi, alielewa tofauti, utamaduni tofauti. Kwangu mimi naona haikuwa mbaya, ilikuwa ni nzuri kwa kiwango chake, sema tu aina namna ambavyo ametoka, kwa jinsi ambavyo unahisi ana maumivu ndio kidogo labda inanipa shaka kwamba je, ni ameumia kwa kiasi gani, anaweza kuendelea kucheza ama itabidi akae nje tena, ndicho kinachonipa hofu. Lakini performance yake namna alivyocheza leo, sina mashaka chochote ambacho kimetokea. Nafikiri ni bado ule ugeni ambao upo ndio ambao umemsumbua, lakini si kitu kingine chochote.
Sawa sawa. Kuna mipira ambayo tulikuwa tunatamani kuiona ambayo tumeshakwisha kuizoea, tukimuona Samatta akiipata huwa kuna madhara anayafanya akiwa KRC Genk, mipira ya kichwa, ile mipira ya papo kwa papo, one touch, mpira umeenda nyavuni. Hili pia nalo unalizungumziaje? Kwa sababu hii mipira bado hatujaiona kipindi cha kwanza hatujaiona, lakini kipindi cha pili pia ndio hivyo tulichokishuhudia.
Nafikiri ndio hicho hicho tunazungumza ugeni. Mtu kama Grealish ni mmoja kati ya wachezeshaji wazuri sana. Tumeona alivyotengeneza goli la kwanza la kutangulia la Aston Villa, lakini kabla ya Samatta umeona nafasi Samatta pia ambayo amepata akakosa kwenye box ambayo alitengenezewa. Ni tofauti na ambavyo watu wengi unajua hapa wanaona kama vile Samatta anabaguliwa, kama Samatta hapewi pasi, lakini Samatta ni, lakini hapana, unakutana na watu ambao tayari wamekwishazoeana, lakini unacheza na wewe ambao ndo umeingia. Una siku tunazungumzia hizo ni 5 au ngapi ambazo Samatta ametrain na timu. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna kitu chochote kibaya, ni hali ya kawaida ya mchezo. Lakini pia watu wakumbuke Samatta sio mtu wa chenga nyingi sijui nini, hajawahi kuwa wa hivyo. Samatta mara nyingi unakutana naye amefunga kama hivyo unavyosema, mipira imepigwa cross, kichwa kaweka kona, imeweka, amewekewa kwenye njia kaenda kafunga. Sio mtu wa mambo mengi kama watu wa vile ambao wanafikiria. Kwa hiyo mimi nafikiri performance yake kwa mechi yake ya kwanza, nchi tofauti, timu tofauti, utamaduni tofauti, na muda mchache ambao ameupata, inatosha kabisa.
Sio kwamba labda hata wenzake wamekuwa kama hawajaanza kupata imani kusema kwamba hebu tusimchoshe sana huyu kwa sababu ni mgeni.
Sio issue wala sio kuchoshwa. Yaani ni issue anakuwa katika nafasi gani na ni wakati gani ambapo mpira unatakiwa umkute. Ndicho, yani sio issue ya kuchoshwa kwamba tuwezi kumpa au vipi. Ni namna ambavyo Samatta kakaa. Kipindi cha kwanza angalia, akapewa nafasi, kapigwa cross, akaupiga ule mpira kama kaukosa. Kama angeupata tungesema angeweza kuwa goli. Kipindi cha pili kapewa nafasi kwenye box kumalizia, kaukosa mpira, kakosa tena. Hizo ni nafasi mbili clear chance ambazo amezipata. Unasemaje hajapata nafasi? Unasemaje hajachezeshwa? Yaani kaaminiwa kapewa, kwa sababu kupata nafasi hizo mbili kwa wewe striker ni nafasi ambazo tunaamini zinatosha za kuamua mchezo. Kwa hiyo nafikiri bahati tu haijakuwa kwake, labda umakini au ule hofu ya mechi ya kwanza, lakini mimi nasema nafasi kapata kwa sababu ni kapewa, katengenezewa nafasi mbili, kila mtu ni shuhuda. Kipindi cha kwanza imepigwa cross ile kaiunganisha kakataa, lakini kipindi cha pili pia tumeona hiyo nafasi ambayo amekosa ambayo imemsababishia maumivu, ametoka. Sofa kwangu mimi nimeridhika vya kutosha, kwa sababu kwanza nilichokuwa natamani kumuona tu akiwa kwenye first 11, yeye kwa muda mchache alikuwa na timu ambayo kimetokea. Mambo mengine najua yatakuja kwa sababu ana mkataba wa miaka 4.5. Yes.
MKAZUZU amesema ana imani naye kubwa na ana imani ya kutosha. Lakini na mimi pia nasema kwamba nina imani ya kutosha na Mbwana Ali Samatta. Mkataba wa miaka 4.5, bado kuna mambo mengi ambayo anatakiwa kuyafanya na naamini kabisa atafanya mageuzi makubwa kabisa. Mimi naitwa Aaron Felix, kumbuka Global TV ulipo tupo. Global TV we are the value, kuwa moja kati ya watu milioni 2 walio subscribe na kuweza kupata taarifa za ndani na hata nje ya nchi. Unachotakiwa sasa, pita kwenye zile peji zetu za Twitter tunafahamika Global Habari, Facebook na Instagram tunafahamika Global Publisher. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikuwepo Hilary Daudi ambaye alikuwa anahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Niseme asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.